Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Moja kati ya maproducer wakubwa sana Tanzania, producer Tron, ambaye ameweza kufanya kibao ama ngoma ya mwanadada Zuchu kutoka pale WCB, ngoma ya Sukari. Lakini pia ameweza kufanya ngoma nyingi sana za mastaa wa Bongo kama vile Diamond Platinumz, Rayvanny, Mac Voice kwa sasa, lakini pia kuna baadhi ya wasanii wengi Tron ameweza kuhusika kuweza kugusagusa kodi za hapa na pale. Sasa wana King Po TV kutoka makao makuu mpaka mitaa ya Sinza, mahali ambako Pluto Republic inapatikana. Tukasema sio mbaya kama tukiweza kuzungumza na jamaa huyu hapa producer Tron kwa kuweza kupata mengi ambayo yanamhusu yeye, ila kuna story fulani hivi ameweza kuizungumzia humu ndani. Bana, inashangaza ujue. Kikubwa tafadhali tu kuwa nasi mpaka hapo mwisho wa video hii hapa. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la King Po_TV. Bana, nikualike uweze kupata exclusive interview na producer Tron. Huyu hapa, karibu. Mfuatiliaji wa King Po TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Leo tumetembelea Republic, Pluto Republic, bana, lugha za wenzetu zisio mbaya sana. Tumekuja kuangalia namna ambavyo utaratibu unaendelea kama ambavyo producer S2 Keys aliweza kutangaza kwa umma wasanii ambao wanahitaji kuweza kufanya kazi, basi ni free kabisa kupitia studio za Pluto. Umuonaye mbele ni producer Tron. Nataka tuzungumze naye mawili matatu kuweza kujua ni mambo gani ambayo kwa sasa anayapitia. Bana, mambo vipi bro?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh.
Bwana Tron, mziki wa Bongo Flava kwa upande wako kwanza tunauzungumziaje?
Muziki wa Bongo Flava nikasema ni muziki ambao sasa hivi ni flavor za Bongo ambazo zipo sasa hivi nchini kwetu ya. Kwa hiyo wapo vijana ambao wanafanya kama hivyo unaona.
Okay, sawa. Kwa upande wako professional yako ya producer, tukianzia hapa ambapo producer S2 Keys ameweza kuwapa ofa wasanii. Hii kwa upande wako ukiwa kama producer pia unaizungumziaje?
Kiukweli kwa Big alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Ujue wengi wana ndoto kufanya kazi na sisi hapa Pluto kwa sababu wamekuwa wakisikia sound mpya, wakisikia vibe tofauti tofauti. Kwa hiyo wamekuwa wenyewe na ndoto kwamba na sisi tunatamani one day tufanye. Kwa hiyo Zombie aliona kwamba kwa kuwa sasa hivi tunafungua mwaka au isiwe tabu, kwa hiyo tutaita vijana, lakini tunataka watu ambao wanajua sana, kwa sababu sasa hivi ukiangalia wasanii wengi wanataka kusaini nini wasanii. Kwa mfano mtu kama Diamond anatamani sana kusikia sasa hivi msanii ambaye ni mpya anataka kusaini, unajua. Kwa hiyo Zombie amekuwa pia akiwa post kwenye story yake, wasanii wengi wanaona bana, huyu mkali, huyu nani, huyu nani, sio unajua. Yeah.
Okay, ukiwa kama producer pia umejifunza kitu gani?
Kwangu imenifunza kwa sababu ujue mimi pia nilisaidiwa. So Zombie anachokuwa anafanya kile kitu anafanya kwamba huyu tunamsaidia atasaidia mtu fulani, huyu atasaidia mtu fulani. Kwa hiyo sisi mimi naamini kwamba tukisaidiana tutakuwa tunajenga umoja, pia tunasaidia hata nchi yetu kufika mbali kimataifa.
Okay, sawa. Bana, nazungumza na Tron na nataka atutajie kazi zake kubwa ambazo ameweza kuzifanya ili mradi kwako wewe kama ndo unajiuliza uliza kwamba unajua maproducer kidogo kufahamika ni tofauti na msanii. Hebu tutajie kazi ambazo ulishaweza kuzifanya na zikakupa jina kubwa.
Favorite song, nyimbo yangu ambayo imenitambulisha mimi na imenifanya nipate connection tofauti tofauti, Sukari ya Zuchu. Yeah, mimi ndo producer from the scratch, mimi nimefanya ile nyimbo. Pia I have Your Boy na Zuchu pia Nobody, nadhani pia imeiti. Pia na project nyingine hazijatoka kiukweli, na nyimbo nyingi ambazo bado nyingine siwezi kusema nyingi. Rayvanny imefanyika kwenye Sound from Africa, ziko nyingi. Ya Mac Voice pia na nyimbo na Mbosso imetoka na Spice Diana. So na project nyingine kubwa siwezi kuzisema zitatoka lini, lakini naomba watu wakae mkao wa kula muda wote zinaachiwa. Yeah.
Kipindi nakuja hapa studio bana, nikasema hebu ngoja nimcheki Tron, lakini ulionekana kuwa busy sana. Huu busy ambao upo kwa sasa, unahisi ni kutokana na wasanii kuweza kuja kwa wingi kuitikia kile ambacho S2 Keys ameweza kukifanya, au before nayo ilikuwa hivyo?
Ujue tangu nimeanza kufanya project kubwa mimi kiukweli nimekuwa busy kwa sababu nimefanya project kubwa kwa sasa hivi hata Zombie anakuwa akiniambia kwamba inabidi sasa hivi ujue kitu gani unataka ufanye. Ushafanya project kubwa kwa watu wanakuangalia. Kwa hiyo mimi nimekuwa sasa hivi yani nikiingia studio nakuwa na hasira nyingi sana. So unajua, nimekuwa na project nyingi za watu, kuna inabidi ziishe kwa wakati. Yeah.
So naamini hata wasanii ambao wamekuja hapa, umeona wasanii ni wengi, wapo kama 300 400. Kwa hiyo yani kunikuta mwenyewe nimekaa hivi kichwa chenyewe kinawaka moto. Kama hivi unavyoona hapa hivi.
Okay, sawa. Changamoto ambazo unakumbana nazo kwa wasanii ambao wanakuja hapa.
Changamoto nyingi. Wengine anakuwa na ndoto kufanya kazi na sisi lakini uwezo wake ni mdogo sana. Yeah. Kwa hiyo unafikia hatua inabidi tu umwambie tu ukweli bana, inabidi ufanye mazoezi kwa sababu nikisema hata nikuforsia, unajua mtu ametoka, wengine wametoka Mbeya, wengine Tanga, bana tu bana mimi nataka kufanya naye bro, basi poa, imba. Hawezi. Lakini sasa ndio hivyo, inabidi tumwambie ukweli. So changamoto ziko nyingi, lakini mimi naamini Mwenyezi Mungu atusaidia, tutapata hiti, tutapata wasanii hapa. Kuna watu ni wakali sana na pia wamevumilia kuanzia wana siku kama tatu, wengine wako hapa. Wanaamini kwamba ukifanya kitu lazima tupate kitu.
Kuna ugumu wote ambao unaupitia pindi ambapo unaona kwamba msanii hayuko sawa, alafu unataka kumwambia, ugumu gani ambao unaupitia maybe?
Ugumu upo, lakini sasa nafikia hatua ukitaka kufanya kitu kikubwa au kitu kizuri inabidi tuwe mkweli. Kwa sababu ukiangalia mimi hata kuna kipindi nilikuwa nikifanya kazi na wasanii wakubwa nashindwa kuambia kama kakosea, unashindwa unamwanzia wapi, ana Diamond utamwambia hichi ni kitu kinachowezekana. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja kugundua kwamba inabidi tu tuambiane ukweli, tufanye kitu kikubwa, kwa sababu utakapokuwa unajue msanii anamsikiza sana producer. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya kitu alafu eti msanii anafanya kitu kibaya, wewe na umekaa kimya, na maanisha kwamba hapo mtapata kitu kibaya. So mimi sasa hivi mtu akizingua namwambia kweli bana, wewe huna sauti, wewe unataka kufanya mazoezi tupate kitu.
Nataka kufahamu kipindi ambapo ulikuwa una hustle, kwa upande wako wewe, ulitembelea mikoa mingapi ambayo ndio ulikuwa unapita pita kwa hustle kupitia kazi yako?
Kikweli kwanza mkoa ambao nimeanza kuwaso ni Sumbawanga. Katoka pale nikaenda Mbeya. Kutokea Mbeya, bahati nzuri mimi nilikuwa na rafiki zangu ambao pia walikuwa wanakuja Dar, walikuwa na Bagamoyo pale. Nikaona sio tabu mimi niende Bagamoyo, lakini mimi nilikuwa sipo kwenye production, nilikuwa napenda sana dance hiyo. Kwa hiyo nilienda pale, lakini sasa nilipofika Bagamoyo pale nilikuja kukutana na vibe tofauti tofauti, watu wakifanya muziki sana, unajua. Kwa hiyo sasa pale kwa sababu kuna vipaji tofauti tofauti, mimi nikawa nimeona nikaanza kama kuwa mvivu kwenye dance, nikaanza kubase kwenye production, watu wakipiga gitaa na kana nafanya nini. Kwa hiyo pale pia kulikuwa na maproducer kuna Black nimekutana nao pale, ni walikuwa wanangu sana. Kwa hiyo tukawa tuna chill tu, naangalia kupiga mabiti. Basi nikajikuta mimi nimependa kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Na labda kilichomfanya S2kizzy kuweza kukufanya na wewe uwe miongoni mwa maproducer ambao wako hapa Pluto ni kitu gani?
Mimi pia nilikuwa na ndoto kukutana na S2kizzy since day one. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa sana, kukutana na S2kizzy na kufanya project na watu wakubwa. Nilikuwa silali nikihangaika, nikifuatilia, ujue S2kizzy mimi huja kupata namba yake. S2kizzy mtu ambaye account yake ni kubwa sana, kwa hiyo kuja kumpata kujibu inabidi utumie akili nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa napambana kupiga, nilichogundua nikifanya kazi nikipiga beat kali yule atasikia afa atanitafuta. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikipiga beat namtumia, japo kwa alikuwa hazifungui. Nikipiga beat namtumia. Kwa hiyo nimekuja kupiga beat nyingi sana, nikampa msanii anaitwa Mark Voice yule. Kuja kumpa yule Mark Voice ndio akampelekea, kwa sababu pia alikuwa ana connection na Chege, walikuwa washafanya ngoma na S2kizzy. Kampelekea beat, S2kizzy akasema huyu dogo yuko wapi? Unajua ile. Akasema mdogo wangu nipo naye. Kwa hiyo kama vipi? Akaambia basi mpe namba mimi kesho nicheki aje tuonane. Yeah, so Mark alivyokuja kuniambia vile, kikweli kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa, kwa sababu pia nilikuwa na ndoto kama rafiki zangu walikuwa na ndoto kufanya kazi hapa. Nikaona sio tabu. Nikampigia simu akanielekeza, nikaenda Switch, yeye alikuwa Switch pale. Sasa nimefika Switch pale kumuona mwenyewe naona bwana huyu si S2kizzy. Ya, unajua, yani kwangu ni kitu kikubwa sana. Nimefika pale kwanza nimkuta kuna kina Joh Makini, wasanii tofauti tofauti, nikaona bana sio tabu. Nikaingia ndani, akanipa chance mimi ya kufanya kitu pale Switch pale. Walikuwa kina Joh Makini. Basi mimi nikapiga zangu mdundo pale. Nimepiga mdundo, bahati nzuri wote wakakubali. Unajua bana dogo mkali hivi na hivi na hivi, na pia ile dundo alichukua Joh Makini. Yeah. So mimi naona kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu juhudi yangu nimefaa mpaka kufika pale. Singekuwa juhudi, so unajua nisingeweza kukutana na watu kama wale. Yeah.
Okay, sawa. Bana, najua uko busy sana. Ngoja tukuache ukiendelea kupambana, lakini siku nyingine tutakuja kupata story zaidi. Say, tuko na baadhi ya wasanii huku, jamaa anaendelea mambo yake, sisi tunaweza kupiga story mbili tatu na jamaa hapa kujua nao kwa upande wao wanalizungumziaje ile jambo. Bana, mambo vipi?
Ah, safi safi safi.
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Sana sana.
Huko zipo?
Foko zipo za kutosha.
Au sio? Bana, kwanza kabisa una lipi la kuweza kumwambia S2kizzy pamoja na maproducer ambao wako hapa Pluto?
Aisee, swala la kwanza kabisa ninawashukuru kwa jambo hilo walifanya, kwa sababu unajua sisi wasanii wadogo tunakuwa na ndoto kwamba yani siku moja nikienda kwa S2kizzy lazima nishushe kitu. Kwa hiyo kwa jambo hilo walifanya wao tunawashukuru sana, na yalikuwaga ni ndoto zangu mimi kufika sehemu kama hii. Kwa hiyo nilivyofika hivi naamini nikipewa nafasi nitafanya kitu cha uhakika na Mungu atajalia. Kwa hiyo nawashukuru sana na watu wote nawashukuruni sana.
Sawa. Bana, natamani kuongea nanyi kwa muda, lakini nataka niwape nafasi pia kuweza kufikiria nini ambacho mnatakiwa kukifanya. Next time naweza tukapata nafasi kuzungumza nanyi. Asante.